Vijana kujiwezesha, kuwezeshana na kuwezeshwa. Hii ni kauli mbiu ya Agri-Connect Tanzania iliyofunga safari kutoka Kilimanjaro hadi Shinyanga. Ilikuwa tarehe 19 mwezi wa pili 2020. Timu nzima ya Agri-Connect Tanzania ilifika Shinyanga salama kabisa, mbali na changamoto za barabarani, lakini kila kitu kilikuwa sawa. Tulikutana na vijana na kuna baadhi ya vijana ambao na wao waliweza kuwezeshwa kidogo kutoka kwa kile kidogo walichonacho Agri-Connect Tanzania. Karibu kutazama vijana wenzako walioanza na mitaji midogo na mpaka sasa wanafanya vizuri katika ujasiriamali, kilimo, ufugaji na uuzaji wa kuku.
Mtu asitafute faida yake.
Vijana oye! Agri-Connect Tanzania, siku ya leo tuko mkoani Shinyanga hapa BUGWETO B. Tulipata bahati ya kukutana na vijana mwaka jana, na kipindi hiki pia tumepata neema ya kuja kukutana nao kupiga hatua nyingine ya wazo kuu la Agri-Connect Tanzania, vijana, kijana kujiwezesha, vijana kuwezeshana na vijana kuwezeshwa. Nina matarajio kwamba leo tutapiga hatua pia vijana wa hapa BUGWETO B, wale ambao wameshafahamu nini wanakifanya, nini wanapenda kufanya, nini wameanza kufanya. Sasa tunaelekea hatua ya kuona kile ambacho wameanza kukifanya. Wapo walioanza ufugaji tayari. Kijana uliyeko Tanzania na Watanzania wote mnaweza mkaendelea kutufuatilia Agri-Connect Tanzania, fahamu nini kitajiri mkoani Shinyanga siku ya leo. Endelea kutufuatilia. Tunaelekea kwenye projekti au miradi midogo midogo vijana wa hapa Shinyanga wameanza. Watatueleza mambo mengi, wameanzaje, wameanza na mtaji wa kiasi gani, wamefikia wapi, wamekutana na changamoto gani, na Agri-Connect Tanzania tutaona ni jinsi gani tunaweza kusaidiana nao kwenye ule upande wa changamoto ili waweze kuendeleza miradi yao salama na vizuri, na tuweze kufikia lengo la kuboresha maisha ya kijana nchini Tanzania. Mungu awabariki sana, endelea kutufuatilia.
Hakuna mwenye kingi cha kutosheleza kutoa.
Kijana ulioko Tanzania unaendelea kutufuatilia Agri-Connect Tanzania. Hapa tumefika ni mradi wa nguruwe ambao Paulo hapa Shinyanga amekuwa anaufanya. Hebu tujue zaidi, tupate uzoefu zaidi kwamba mradi wake unaendeleaje na anafanyaje na imekuwaje. Paulo, habari ya asubuhi.
Naam. Salama dadangu, habari ya asubuhi.
Nzuri. Asante kuturuhusu kufika hapa.
Asante, kushukuru.
Hebu tueleze huu mradi wako wa nguruwe umeanza lini na unaendeleaje?
Huu mradi wa nguruwe leo na miaka miwili.
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Okay, ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Nilianza na mtaji wa shilingi 50,000.
Mtaji wa shilingi 50,000. Na nguruwe wangapi?
Na nguruwe nilianza na nguruwe mmoja. Nguruwe sasa hivi amezaa na watoto, alizaa watoto 9.
Ndio.
Ila bahati mbaya wengine hali jinsi ilivyobanda maji yalikuwa yananyeshewa nguruwe wengine watoto wakawa wamenani, wamekufa kufa.
Aha. Kwa hiyo ulianza na mtaji wa shilingi 50,000. Umewahi kupata faida yoyote kwa huu mradi?
Nimeshapata faida, nimenunua kiwanja na watoto kuna baadhi nimeuza, nimelima.
Mtaji wa 50,000 mradi wa nguruwe. Paulo ameweza kununua kiwanja, kupata mahali pake, tunasema boma. Ukienda kule kwa Wamasai ni boma, ana boma lake na watoto wanakwenda shule. Basi ninaomba kijana unaendelea kutufuatilia Agri-Connect, hili likuhamasishe. Hakuna sababu ya kukaa mtaani, hauhitaji mamilioni ya pesa kuweza kufanya kitu cha kuboresha maisha yako. Paulo ameanza na mtaji wa 50,000 na ameendelea kuendelea na maisha. Paulo, katika huu mradi wa nguruwe umekuwa ukikumbana na changamoto za aina gani na umewezaje kuzitatua?
Changamoto mama ni nyingi sana yani.
Ndio.
Kulingana na hali yenyewe, nahangaika hivyo hivyo, na tafuta huku na huku, unalisha nguruwe, unalisha familia. Changamoto ni nyingi na jinsi unavyoangalia mazingira jinsi yalivyo. Ilikuwa banda labda zuri kwa hata wale watoto kama watatu walikuwa hawezi wakanani.
Aha. Na kwa sasa hivi hapa ninaona mama na watoto wake wanne, si ndio?
Watano.
Watoto wake watano. Nini mpango wako kwa huu mradi wa nguruwe? Kuongeza, kujenga zaidi, kuuboresha? Yaani unatamani nini kwenye huu mradi wa nguruwe?
Yaani natamani kuongeza, kupanua kabisa, kuongeza na kuendelezea.
Na kufanya hivyo umeshafanya mahesabu, labda utahitaji labda ni mtaji wa kiasi gani kuboresha kufikia ule mpango wako?
Yaani mpango wangu kabisa kuboresha paka hapa nikipata hata shilingi milioni 2 naweza nikaendelezea.
Aha, ukapata shilingi milioni 2. Umeziandikia tayari nani bajeti yake na mpango wake?
Bajeti yake sasa hapo ndio bado sijaandika, lakini naweza nikaanza kuandika kuna nini.
Aha, kwa mfano umeanza na mtaji wa shilingi 50,000. Ina maana kwamba kwa mfano ukiwa hata na shilingi tuseme 300,000, bado ni pesa ambayo itaweza kuendeleza kwa kiasi moja hatua nyingine kwenda nyingine au kuboresha. Ni sahihi?
Inaweza ikanisaidia kuongesha na kuboresha, ni sahihi.
Aha. Agri-Connect Tanzania tuko pamoja na wewe. Hongera sana Paulo, kwa sababu kwa nini tunahitaji kusapoti sana vijana kwa uelimu, kwa uelewa na hata kwa mtaji. Vijana ambao wameshaanza kufanya kitu, kwa sababu yule ambaye ameanza kufanya kitu kwa juhudi yake inaonyesha commitment, anamaanisha, ana nia na kile kitu. Na mtu yeyote wa namna hiyo anastahili kupewa sapoti pale ili aweze kuboresha na kuboresha maisha. Hali hii ikiwafikia watu 10 katika jamii, familia 10 na kuendelea, maendeleo ya jamii yanawezekana.
Kwa jina naitwa Shakila. Nilianza na bata mmoja akataga, nikapata kama bata bahati nzuri katika vifaranga vingine vikawa vimekufa kufa. Nikapata bata watano mwanzoni, sasa hivi tena na bata walikuwa 11, ametotoa tena ana watoto vifaranga vitatu.
Aha. Na ulianza lini huu mradi wa kufanya hivyo?
Huu mradi sasa una mwaka.
Una mwaka? Na ulianza na mtaji wa kiasi gani kwa mfano, ili tuweze kujua na ukakusaidia? Tunajaribu vijana waelewe kwamba unaweza ukaanzia mahali na kile kitu kikakusaidia, na siku zote hakuna mafanikio yanayomtafuta mtu, ni mtu pia anayatafuta. Ndio.
Nilianza na mtaji wa shilingi 10,000.
Mtaji wa shilingi 10,000. Na mpaka sasa hivi umefikia kama shilingi ngapi kwa makadirio?
Sasa hivi naona wanaweza kuwa wakafika hata 60,000 nikiuza.
Aha. Ndio. Na nini unaweza ukajivunia ukasema mradi huu niliouanza kwa pesa hii kidogo, kwa kweli umenitoa?
Najivunia kulingana na vifaranga nilivyokuwa nimevipata, kwa sababu tayari sasa hivi vitaniwezesha.
Ndio.
Kwa sababu hata na vyenyewe ni vipo, wako majike, wako madume, kwa hiyo watakapozaa tayari mradi unazidi kupanuka zaidi, na shukuru hilo.
Ndio. Na nini malengo yako kuhusu huu mradi?
Mradi huu malengo yangu makuu ni kuwawezesha watoto wangu katika elimu.
Ndio. Ndio. Aha.
Na kuendeleza kama vile biashara zingine tofauti. Nina kibanda kile pale nauzaga nyanya.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi nilikuwa naumwa, nimeondoka nienda kwenye matibabu, lakini sasa hivi nimesharudi, naona nitauza tena wawili ili niweze kupata nini, mtaji wa nyanya.
Ndio. Ndio. Na nakuona uko vizuri. Uko vizuri kama kweli uliumwa, sasa hivi umepona. Uko kikazi zaidi.
Nashukuru Mungu.
Lakini pia ni nini changamoto hasa unaweza ukazungumzia katika hii miradi, pamoja na kwamba inakusapoti, na hizo changamoto unazitatuaje? Kwa sababu kuna watu wanafanya hizi miradi wanakumbana na changamoto, wanakata tamaa, wanaacha. Pengine wewe umekumbana nazo ukazitatua.
Changamoto zipo, na zipo kwa ajili gani? Kwa mfano kama bata ametotoa watoto 11, saizi wamebaki watatu.
Ndio. Ndio.
Na kifo chao hakieleweki, japokuwa unawapa chanjo, lakini unashangaa wamekufa. Mwewe nao wanapitia.
Kuna mtaalamu yeyote ambaye yuko hapa wa ufugaji ambaye anawasaidia?
Ndio mtendaji wetu.
Aha. Lakini pia umesikia Agri-Connect Tanzania tulikuwa hapa mwaka jana na sasa hivi tumekuja.
Ndio.
Unaweza ukazungumzia nini kuhusu lile wazo letu ulivyolipokea?
Kwa kweli wazo nililipokea vizuri kwa sababu mmetuhamasisha kwamba tujitahidi ili kuweza kujikwamua katika maisha. Kwa sababu hii biashara tuseme ni biashara ya kuweza kuiendeleza na tuitunze vizuri ili tuweze kujikwamua katika maisha, sio kila siku tuwe watu wa kulalamika. Kwa hiyo tutakapoitunza vizuri biashara zetu hizi za mifugo, kwa mfano biashara, yani mimi kama mimi na kuku, Na bata hawa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sasa hivi hivi viumbe vinanisaidia kwa matatizo aina yoyote. Hata kama hivi nimeumwa, nimepata huduma nyingi kutokana na bata na kuku.
Unachukua bata chapchapu unauza, hela inaingia.
Unachukua kuku unauza, basi mambo yanaenda.
Basi dada Shakira, nakushukuru kwa muda wako na kwa kutushirikisha hayo. Umeshirikisha vijana wa Tanzania kuendelea kuhamasika, kuwajibika, kufanya mambo ambayo wataweza kufikia mahali wajitegemee, kuboresha maisha.
Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja.
Mtanzania kijana, unaendelea kutufuatilia Agri-Connect Tanzania. Kama tulivyosema mwanzo, leo tunatembelea miradi midogo midogo wanakijiji wa hapa Shinyanga BUGWETO B wanayofanya, hasa upande wa vijana. Na hapa tuko kwenye mradi mdogo wa mbuzi. Tuko na mwenye mradi huo ambaye anaitwa Cecilia. Atatueleza zaidi kwamba kwa nini anafanya mradi huu na ameuanzaje na ana matarajio gani na unamsaidiaje kuboresha maisha na kadhalika na kadhalika. Karibu Cecilia.
Asante sana.
Ndiyo.
Yaani huu mradi mimi nimeanza na mbuzi moja.
Ndiyo.
Hiyo mbuzi moja ikazaa watoto 10 na kitu. Ila kwa sasa kuna mbuzi 6. Ila wengine niliuza kwa mahitaji ya hapa nyumbani.
Aha.
Na kusomesha watoto shuleni.
Aha. Na umesema ulinunua mbuzi mmoja alafu ameshakuwa mbuzi 10 na ngapi?
Wakawa 12 ila wengine nimeuza.
12. Hivi mbuzi anazaa baada ya muda gani?
Baada ya miezi 6.
Kwa miezi sita, miezi sita mpaka wakafika mbuzi 12. Kwa hiyo umeuanza huu mradi lini?
Nina miaka 3.
Miaka 3. Aha. Na ndio mradi umekusaidia kupeleka watoto shule na kadhalika. Una watoto wangapi?
Na watoto 3.
Aha. Na sasa hivi hali ya mradi huu ikoje?
Yaani hali ya mradi huu ni kama kawaida tu.
Una mbuzi wangapi kwa sasa?
Nina mbuzi 6.
6.
Kwa sasa.
Na nini mpango wako kuhusu huu mradi wa mbuzi?
Yaani mpango.
Ndio.
Yaani mimi nimefuga ili kusudi kunisaidia kifamilia na katika kusoma watoto shuleni, mara unahitajiwa ada, madaftari, unauza mbuzi, unaenda kuwalipia watoto.
Ndio. Aha. Na kwa upande wa sisi Agri-Connect Tanzania, una huu mradi wa mbuzi, si ndio? Unaendelea vizuri nao na unaendelea kukusaidia. Sasa kwa upande wa sisi, kwa sababu ni kitu ambacho umeshakijua nini unataka kufanya na unakifanya, labda mahali ambako sisi tunakuwa na interest ni kuboresha, ukaboreshe ikasaidie na wengine. Je, una mpango wote wa kupanua zaidi, labda ukaajiri na watu wengine na vijana wengine wako huko mtaani? Hapo ndo sisi tuna interest kama Agri-Connect Tanzania kusaidia vijana. Kwa hiyo kwa sasa hivi una mpango gani na huu mradi wa mbuzi? Kuimarisha au hivyo hivyo ulivyo unaendelea vizuri na unaendelea kukusaidia, ambayo ni kitu kizuri? Hebu tuambie zaidi hapo.
Yaani mpango nilionao, nikipata mtaji naongezea mbuzi zingine ili kusudi baadaye zitanisaidia zaidi.
Na hapa unakokaa ni nyumbani kwako?
Ni kwangu.
Aha. Na huo mtaji unaozungumzia ni mtaji wa kuna mtaji wa elimu, kuelewa zaidi kile kitu unafanya, lakini kuna mtaji pia wa kipesa kuongeza kile kitu unafanya, kama hivyo ulivyosema kununua mbuzi. Je, ni kama mtaji wa kiasi gani?
Kama mtaji wa 500,000.
Aha.
Na kielimu zaidi naomba mnieleweshe vizuri.
Aha.
Kufuga mbuzi.
Na hapa ninakoona wa mbuzi wako ni ndani unakoishi au ni nyumba yao?
Ni nyumba yao.
Aha. Wana nyumba nzuri? Manake mi naona kama hapa mtu anaweza akaishi. Mwanzo nilijua ni nyumba ya mtu, si ndio? Vijana oye! Vijana oye! Kwanza nashukuru sana kufika. Nani ananikumbuka kuniona mwaka jana wakati nimekuja?
1, 2, 3, 4. Tuko karibu wote. Nashukuru sana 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 sana. Na karibuni tena kwa kikao hiki cha sasa hivi. Nakumbuka niliahidi nitarudi, si ndio? Kipindi kile tulitambulishana wazo la kijana kujiwezesha, vijana kuwezeshana na vijana kuwezeshwa. Tulielewa kwa kiasi fulani. Tulielewa pia, nilipata kuelewa mambo mengi kutoka kwenu. Lakini nikaahidi nikasema nitarudi. Na lengo hasa la wazo hili sio naomba usifikirie kwamba basi lazima niandike kitu cha hapana. Hilo sio lengo la Agri-Connect Tanzania. Si ndio jamani? Lengo ni sisi tusaidiane uelewa wa vile vitu tunavyovifanya. Ifikie hata wakati ni kuelewa fursa zinazotuzunguka kwa jinsi, yani tufungue akili tuone kuna fursa nyingi sana sana. Hata sasa hivi naona ardhi na kuna maji, ni fursa pia. Siamini kama kuna vijana wako huko mtaani hawana kitu wanafanya dakika hii. Lakini ikishatokea tumeweza kuona hizo fursa, tukatambua nini tunaweza kufanya na tukajua tunaweza kukifanya, tunaanza kupambana. Sasa lengo la sisi pia ni unapokuwa umeanza kupambana, mtu yoyote ambaye ana nia ya kupambana, ameanza kufanya kitu, tunajua kabisa hali.
Haina maana kwamba Agri-Connect Tanzania ina pesa sana, inataka igawe pesa Tanzania nzima. La asha, bali Agri-Connect Tanzania lengo letu ni kuja kuona Tanzania kuna vijana waliochukua hatua na kujiajiri. Sisi tunaamini kila kitu kinawezekana. Unaweza kuwa karibu nasi kupitia Facebook account, tunafahamika kwa jina la Agri-Connect Tanzania, lakini pia unaweza kwenda pale Instagram ukaandika Agri-Connect Tanzania. Usisahau kuSUBSCRIBE, kulike, kutoa comment yako, lakini pia share link na vijana wenzako ili waweze kupata elimu juu ya ujasiriamali. Usisahau kutembelea website yetu ambayo inafahamika kwa jina la www.agneslink.international.com.